الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة.
حول ولا قوة إلا
حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله.
لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. صلاة القائمة شرف اللهم الحمد لله، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. صلوات ربي وسلامه أنت يا رسول الله، صلوات ربي وسلامه أنت يا خير الورى، يا خاتم الرسل الكرام محمد، بالوحي والقرآن كنت مطهرا. اللهم صل وسلم على أحمد وصل وسلم على سلمدة. قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء Wa tu'izzu man tasha wa tudhillu man tasha biyadika alkhair innaka ala kulli shay'in qadir. Tuliju al-layla fi an-nahar wa tuliju an-nahara fi al-layl wa tukhriju al-hayya min al-mayyit wa tukhriju al-mayyit min al-hayy. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, wanamume kwa wanawake, na kuhusieni pamoja na mimi mwenyewe najihusia kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuchunga mipaka ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kuacha yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza na kufuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha tuyafate tena kwa usahihi. Hakika kufanya hivyo utakuwa tumeingia katika kufuzu, tena kufuzu kuliko kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi ambao mashekhe, maustazi, walimu wametupa fadhila zake kubwa katika kila misikiti, na ni mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa mtu yoyote mwenye kufanya dogo, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humlipa malipo yaliyokuwa makubwa. Kwa hiyo ni mwezi ambao ndugu zangu Waislamu sio wa kupoteza muda, au ni mwezi ambao kama tunavyoambizana kwamba nasubiri siku iishe, au napoteza muda, au nasogeza jua. Si mwezi wa hivyo ndugu zangu Waislamu. Tukifanya hivyo mimi na wewe tutakuwa tumepoteza muda, haswa haki wa kupoteza. Anwani ya hutuba yetu ya leo inasemaje? Anwani ya hutuba yetu ya leo, jina lake au usemi wake ni fanya kabla hujafanyiwa. Fanya kabla hujafanyiwa. Wataalamu wa lugha wanasema swali kabla hujaswaliwa, tenda kabla hujatendewa. Tukienda katika Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, anasimulia ya kuwa siku moja walikuwa wamekaa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wakiwa na masahaba mbalimbali, wako wakifanya tathmini ya mambo mbalimbali. Anasema jaa hibrun min al-ahbari ila rasulillahi sallallahu alayhi wasallam وقال يا رسول الله إن نجد أن الله يجعل السماوات على إصبع والأرضين على إصبع والشجر على إصبع والثرى على إصبع وجميع الخلائق على إصبع ثم يهذوهن ويقول أنا الملك أنا الملك. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasadikisha maneno ya Yahudi huyo, akafurahi mpaka magego yake yakaonekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamsomea huyo Yahudi katika surati Zumara. Kwa kufurahi kusadikisha maneno aliyosema Yahudi huyo, Mtume akasema bismillahir rahmanir rahim wama qadarullaha haqqa qadarihi wal arda jami'an qabdatuhu yawmal qiyamah was samawati matiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala amma yushrikun wa nufikha fi sur fasa'ika man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun durun wa ashraqatil ardu binuri rabbiha wa wudiya alkitaba wa ji'a bin nabiyyin washuhada wa qudiya bainahum bil haqqi wa hum la yudhlamun. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kuona Yahudi asiyekuwa Muislamu anasadikisha maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasadikisha maneno yanayopatikana katika kitabu kitukufu. Kabla hatujaingia huko katika yale aliyoyaona Yahudi Akamfikishia Mtume, Mtume akafurahi. Mwenyezi Mungu anasema ya ayyuhalladhina amanu taqullah, ya ayyuhan nasu taqu rabbakum inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin 'amma arda'at wa tadau kullu dhati hamli hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara walakinna 'adhaba Allahi shadid. Angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatoa tahadhari katika surati al-Hajj, maneno ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutahadharisha sisi Waislamu. Na bahati mbaya katika kizazi tulichonacho hivi leo cha mimi na wewe, ni kizazi ambacho sio kizazi chema wala sio kizazi chenye kufuata dini. Baadhi ya watu vijana wanaona dini ni kama vile ni kitu cha kupita, ni kama vile mzaha, kwamba inakuwa na taimu yake. Kuna muda wa kufanya ibada, kuna muda wa kupumzika, kuna muda wa kubeti, kuna muda wa kuswali, kuna muda wa kadha wa kadha. Lakini dini ya Kiislamu haiko hivyo. Na wanakwenda mbali wengine wanasema kufa ni kulala tu. Kufa si kulala tu, bora nikapumzike. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema pindi mtu anapokufa mtu mbaya, roho yake ikatolewa, ni mfano wa pamba iliyokuwa katika miba alafu ikanyofulewa. Na anapokwenda katika kuoshwa hufikia hatua, kwa sababu anasema hakuna anayemsikiliza, anasema hakuna maneno yake anayopokea, anasema ya ghasil la tasubbu ma'aka harra wala baridan lianna ar-ruhu majruhun bi khuruji ruhi. Watu wanasema kufa ni kulala. Mtume anasema kaburi linasema ana hufrati min hufrati nar wa ana riyadu min riyadi aljanna. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema watu wamekwenda kuzika. Baada ya kuzika, Mtume anawaambia watu wake, istaghfiru mautakum fa innahu alana yusal. Unasema kufa ni kulala. Huyu anakwenda kuoshwa, anasema jamani, msinimwagie maji ya moto, hakika roho yangu imetoka, bado na maumivu ya kiwiliwili changu. La tasubbu ma'aka harra, msinimwagie maji ya moto. Lakini kwa sababu enzi hizo anasema hakuna mwenye kumsikiliza, ile kauli yake haitoki thabiti kama inavyotoka leo hii, hakuna mwenye kujua. Kaburi linasema ana hufrati min hufrati nar, mimi ni mashimo miongoni mwa mashimo ya motoni, mimi ni bustani miongoni mwa bustani za peponi. Alafu wewe unasema kufa ni kulala, bora nikalale nipumzike. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anawaambia watu baada ya kuzika, anawaambia istaghfiru mautakum fa innahu alana yusal, hebu mtakieni msamaha mtu wenu, kwani hivi sasa anaulizwa maswali. Unaenda kupumzika vipi? Kaburi sio sehemu ya kupumzika, ndugu zangu Waislamu, wala si sehemu ya kulala. Na kama kuna mmoja wetu anaweza akalala, tufanye example, tuchimbe kaburi alafu tumuweke mule kwenye mwanandani, ndani tusifunike, ndani ya nusu saa alafu tuondoke. Ndani ya nusu saa tukwamba lala hapo kwenye mwanandani alafu sisi tuje. Istaghfiru mautakum fa innahu alana yusal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema inna zalzalata as-sa'ati shay'un 'azim, hakika mtikisiko wa siku ya kiyama ni mtikisiko mkubwa sana. Tena Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema saati kwa maarifa. Maarifa gani? Maarifa dhiniyu. Kila mmoja ataona, kila mmoja atashughulika na hilo jambo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaendelea kusema ndani ya aya hii, yawma tarawnaha tadhhalu kullu murdi'atin amma arda'at wa tadau kullu dhati hamli hamlaha wa tara an-nasa sukara wama hum bisukara. Siku ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema mtikisiko ya siku hiyo, mambo Siku hiyo itafikia hatua mama aliyokuwa anamnyonyesha mwanaye atamuacha, tena mtoto mdogo huyu. Hebu fikiria mama anavyompenda mwanaye, alafu anamuacha mwanaye kwa kukimbia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema utawaona watu watakuwa kama wamelewa, watara nnasa sukara wama hum bisukara, watu watakuwa kama wamelewa, lakini hakuna kilichowalewesha isipokuwa watu wanaangalia adhabu ya Mwenyezi Mungu iliyoko mbele. Wakana yauman ala alkafirina asira, ni siku ambayo kwamba makafiri watakuwa na hasara kubwa sana. Ibn Mas'ud anasimulia baada ya kuja huyu Yahudi kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, anamwambia ya Rasulullah, wanakuita mtume wa Mwenyezi Mungu, sisi tunapata katika vitabu vyetu vya Kiyahudi ya kuwa iko siku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atachukua maji, atachukua udongo, atachukua mbingu, atachukua ardhi, atachukua wanadamu wote awaweke katika kidole chake kimoja. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atikise, thumma yahudhuhunna wa yaqulu ana al-malik, ana al-malik. Kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atikise vitu vyote hivyo, alafu aseme mimi ndiye mfalme, mimi ndiye mfalme. Haya maneno anayasema Yahudi ambaye sio Muislamu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafurahi kuona kuwa hata Yahudi anayajua haya, akamsomea katika sura Zumara, wama qadarullaha haqqa qadarihi wal ardu jami'an qabidatuhu yawm al-qiyamah was samawati matwiyatun biyaminihi subhanahu wa ta'ala mushrik. Wa nufikha fi sur fasa'ika man fi samawati wa man fi al-ard illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun dhurur. Ndugu zangu Waislamu, kwa nini tunayasema haya? Sisi Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuita ndani ya Qur'ani, kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkar. Sisi ametuita ni umma bora. Umma bora umepatikana pale sisi tunapoamrishana mabaya na kukatazana maovu, tunapoamrishana mema na kukatazana maovu. Ndiyo Mwenyezi Mungu akatupa sifa ya umma bora. Kwa hiyo lazima tuchukue tahadhari, ndugu zangu Waislamu. Ramadhani hii ukiipoteza, Ramadhani hii ikiisha, usisubiri kuswaliwa, usisubiri kusomewa hitima. Muda ndio huu, fanya kabla hujafanyiwa. Wakati muda unapotea wa kuangalia Simba na Yanga, wa kuangalia Manchester na Arsenal, watu wanasimama usiku kwa ajili ya kumtaka radhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa ajili ya kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Muda ukiisha, inawezekana ukawa umelala katika tumbo la kaburi. Nini amali yako umefanya kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala? Nabiiullah Suleiman alayhi salatu wassalam akiwa na jeshi lake, wakati anatembea na jeshi lake, ndipo mdudu chungu huyu alipowapa tahadhari wadudu wenzake, akawaambia nini? Ya ayuhan namlu idkhilu masakinakum la yahtumannakum Sulaiman wa junudu wa hum la yash'urun. Sulaiman alayhi salatu wassalam waqala fatabassama dhahika min qawliha waqala rabbi awzini an ashkura ni'matika. Mdudu huyu anawapa tahadhari wadudu wengine, anawaambia jamani, wadudu wenzangu, naona Suleimani na jeshi lake anakuja huko, kwa hiyo ingieni katika mashimo yenu, la sivyo Suleimani atawakanyageni, atawasambazeni, atawaueni, hali ya kuwa yeye hajui. Lakini kauli ile ikamfikia Suleimani alayhi salatu wassalam. Suleimani anamshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya neema zake. Leo hii ingekuwa ni mimi, ningesema unaona, unaniona mimi bwana. Tutumie muda huu ndugu zangu Waislamu kuleta istighfar, na tutumie muda huu ndugu zangu Waislamu kumwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kule tulikokuwa tukifanya, kama ni maovu, kama ni mabaya, basi tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika njia iliyonyoka. Ukitumia muda wako huu ukaona Ramadhani ni kitu kinajirejea rejea, ni kitu ambacho kinakuja kuja kila mara, baada ya Ramadhani utazikwa kaburini, alafu utakuta huna kitu chochote. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama anasimulia habari ya kiyama, Anasema baada ya mtikisiko itapulizwa nafhatul faz'i, itapulizwa baragumu la kwanza la fadhaha tu. Watu wanajiuliza leo kuna nini leo? Kila mmoja anahangaika, itakuwaje leo, kuna nini, pametokea nini? Baada ya hapo, kama Mwenyezi Mungu alivyosema, itapulizwa baragumu la pili, thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun turun. Baada ya pale kupulizwa baragumu la pili ambalo litachukua wote walioko mbinguni na walioko ardhini, wote watakuwa wame. Baada ya hapo itapita miaka 40. Miaka 40 yatakuja maji. Maji yatakaa katika dunia. Baada ya hapo utakuja upepo. Upepo utapuliza dunia nzima. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema la tara fiha iwajan wala amta, hutoona milima wala mabonde wala nini. Kama unaweza ukaangalia kutoka hapa mpaka Dar es Salaam. Ni siku kubwa sana. Vipi unauchezea muda ndani ya mwezi mtukufu? Vipi unapoteza muda ndani ya mwezi mtukufu? Mwezi ambao malipo yake 100 zaidi ya 100. Mwezi ambao malipo yake 1000 zaidi ya 1000. Vipi tunapoteza muda katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Mwezi ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema yamefungwa mashaitani. Imebaki nafsi yako kupambana na nafsi yako. Leo hii tunafanya maskhara, tukiambiwa kutoa sadaka hatutoi, tukiambiwa kuwasaidia wagonjwa hatusaidii, tukiambiwa tukawaone wagonjwa hospitalini hatuwaoni, tukiambiwa tufanye ibada hatufanyi. Ibada yetu kubwa ni kila mmoja aangalie ni muhogo gani atanunua, ni futari gani atafuturu. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Baada ya hapo maji yamepita, Mwenyezi Mungu atanadi, ya dunya aina almuluk wa aina abna'u almuluk, ya dunya aina kutur, aina almuluk wa aina abna'u almuluk. E dunia, wako wapi wababe? Wako wapi wafalme? Wako wapi watoto wa wafalme? Yauma la tamliku nafsun li nafsin shay'a wal amru yawma idhin lillah. Siku ambayo kwamba hakuna leo kama tunavyoona mtu atampigia simu mtu, bana nisaidie hilo jambo langu bana. Siku hiyo haitakuwa hivyo. Ni siku kubwa, siku adhimu, siku ambayo kwamba kila mmoja atakuwa anashughulika na jambo lake. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tutumie nafasi hii katika mwezi mtukufu, tutumie nafasi hii kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ili hali ikifikia hatua ya kuondoka mimi na wewe tuwe kuna kitu tumetanguliza kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wal barrur rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillah hamdan kathiran kama amara. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sayyidil khalaiq wal ansar. Huwa sayyidina Muhammad ibn Abdullah ibn Abdul Muttalib wa ala alihi wa sahabatihi al-ghurr al-mayamin. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kuhusieni kwa mara nyingine tena pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kufuata yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotuamrisha na kuacha yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliyotukataza. Kufanya hivyo tutakuwa tumeingia katika kufuzu kulikokuwa kukubwa. Ndugu zangu Waislamu, haya tunayoyaeleza watu wanaona kama ni maigizo. Haya tunayoyaeleza watu wanaona kama vile ni hadithi, hekaya. Haya tunayoyaeleza watu wanaona tumezoea kuyasikia. Leo hii ndugu zangu Waislamu, baba yako na baba yangu, baba yake na baba yako wana muda gani katika kabri? Ni nani alishawahi kufikiri hata jioni wakati anafuturu akasema futari hii ngoja nimpelekee mzazi wangu, futari hii nimpelekee baba yangu, futari hii nimpelekee ndugu zangu? Ni nani anatumia muda huo wa kuwakumbuka ndugu zake? Je, kule waliko wanapata nini?
Je, kule walikolala kitu gani kinawapata? Je, kule walikolala wanakula nini? Je, kule walikolala wanafanya nini? Tumia akili yako ndugu zangu Waislamu kumwabudu Mwenyezi Mungu katika masiku haya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaeleza habari za kiyama, ni habari nzito ambayo aya zake zimekuja chungu nzima. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokuwa akimsimulia Aisha mkewe, Aisha akapata huzuni sana. Aisha, Mtume anamwambia yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli mri'in yawma idhin sha'nun yughnihi. Bibi Aisha anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hizi habari za kiyama ulizoniambia mtume wangu, mume wangu, kwamba hutoona mtu akishughulika na mtu mwingine, na siku hiyo umesema ni watu watafufuliwa wakiwa uchi. Vipi itakuwa kwa mtu na baba mkwe wake? Vipi itakuwa kwa mama na mkulima wake? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia, ya Aisha, ya Aisha, hutoweza, hutofikiri, hutokumbuka, hutopata nafasi ya kuweza kupata hata kukumbuka kumwangalia mwenzako kuwa yuko uchi. Yauma yafirru almar'u min akhihi, siku ambayo kwamba watu watakwenda kasi sana, watu watakimbia, hawajui watu wanakimbilia wapi. Mtu ambaye siku ambayo kwamba mwanamke anamwacha mtoto wake anayemnyonyesha, fikiria ni siku gani? Siku ambayo kwamba makafiri baada ya kuyaona yale yanayotokea, yale yaliyoko mbele yao, watu walikuwa wakiambiwa hawaamini, watu walikuwa wakiambiwa wanadhihaki. Yauma yanzuru almar'u ma qaddamat akhi wa yaqulu alkafiru ya laitani kuntu turaba. Siku ambayo kwamba makafiri wataona kumbe ndio hivi yale tuliyokuwa tunasemwa, yale tulikuwa tukiambiwa. Watamuomba Mwenyezi Mungu kutokana na hayo basi wawe mavumbi. Leo hii ndugu zangu Waislamu, tuna muda mchache. Mwenyezi Mungu ameeleza masiku haya ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, ayyama maaduda, ni siku chache sana. Na leo hii tukiangalia tuna siku ngapi? Lakini bado tunacheza, mimi nacheza, wewe unacheza. Unataka baada ya kufa watu waande sasa kutandika mamikeka, wasome talqini, wasome kadha wa kadha. Je, wewe ulipokuwa hai uliyatenda haya? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Aisha, inda thalathat anwai, nyakati tatu mtu hawezi kukumbuka chochote, kwamba mimi nilikuwa na ghorofa mjini, mimi nilikuwa kadha wa kadha, mimi nilikuwa hivi, mimi nilikuwa mfalme. Mtu hatoweza kukumbuka. Nyakati tatu mtu hawezi kukumbuka. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akamwambia, inda almizan, wakati watu wako wanasubiria kuona itakuwaje, wakati watu wamesimamishwa, ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema wanufikha fi suri fasaika man fi samawati wa man fil ardi illa ma sha Allah thumma nufikha fihi ukhra fa idha hum qiyamun durun. Baada ya pale watu wote watasimama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, watapanga swafu, hakuna mimi nilikuwa nani, mimi nilikuwa nani, mimi nilikuwa nani. Wakati huo mtu hatakumbuka jambo lolote isipokuwa ashtata liyurau amalahum. Nyakati ya pili ni mtu ambapo kwamba kitabu kinatoka, kitabu chake mtu hajui sasa kitabu hichi nitapewa mkono wa kulia au nitapewa mkono wa kushoto. Nyakati ya tatu, wakati moto unadadi, ukiltu bithalatha, ukiltu bithalatha, ukiltu bithalatha, niko tayari kwa ajili ya kuchoma watu watatu. Mtu ambaye alikuwa jabari katika dunia, nini bwana, tutatufanya nini bwana, we nani bwana, we. Na mtu wa pili ni yule aliyemsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hakujua kwamba dunia hii ni dunia ya Mwenyezi Mungu, Hakujua yote yaliyomo ni mambo ya Mwenyezi Mungu. Yeye akaona dunia kutokana na neema alizonazo, kutokana na fadhila alizozipata, basi yeye ndiye yeye. Na mtu wa tatu ni mtu ambaye kwamba ndiyo wakina sisi, tukiambiwa kuingia katika ibada tunachagua katika ibada. Wakati mwingine tunakuwa Waislamu, wakati mwingine tunakuwa sio Waislamu, wakati mwingine tunakuwa Waislamu poa. Wakati huo ni wakati ambao mtu hatokumbuka mtu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha. Siku ambayo kwamba ardhi itatoa habari zake zote, kama ulifanya kadha wa kadha, kama ulifanya hivi na hivi, kama ulifanya hivi na hivi. Vipi ndugu zangu Waislamu, tumejipanga na siku hiyo? Leo hii tunafanya maskhara, tunapata ofa kama hii ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hakuna mtu anashughulika na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kila mmoja anaona hili ni jambo ambalo litarejea, kwamba leo limefanyika, mwakani tena litafanyika. Vipi utaingia katika kaburi una nini? Ya ayyuhalladhina amanu taqullaha waltanzuru nafsun ma qaddamat lighad wattaqullaha inna Allaha khabirun bima ta'malun wala takunu kalladhina nasu Allaha faansahum anfusahum ulaika humul fasiqun. La yastawi ashabun nar wa ashabul janna ashabul jannati humul faizun. Hawawezi kulingana ndugu zangu Waislamu, mtu wa motoni na mtu wa peponi. Mtume sallallahu alaihi wasallam anasimulia habari za motoni, anasema watu wa peponi watakuwa na miaka 70 mpaka wao kutoka walipo peponi kwenda mpaka wa watu wa jahannam. Miaka 70 ili ufike katika mpaka wa kuingia motoni. Leo hii habari hizi tukipewa mimi na wewe hatuwezi kushangaa. Kama zinaweza kucheza mechi Marekani, lakini muda huu tukakaa tunaangalia vipi kwa hayo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuongoze katika yale anayokusudia. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atusamehe makosa yetu na tuongoze katika njia iliyonyooka. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, inna Allaha malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amiril mu'minina sayyidina Abi Bakr Siddiq wa Umar ibn Khattab wa ala jami'il Qur'an amiril mu'minina sayyidina Uthman ibn Affan wa ala asadillahi al-ghalib amiril mu'minina sayyidina Ali ibn Abi Talib wa ala walidai sayyidina Abi Muhammad al-Hasan wa Abdullah al-Husayn wa ala ummihim az-Zahra Batul wa ala mainhim ad-daman inda Allahi wan-nas المطهرين من الدنس والأرجاس أبي عمرة الحمزة وأبي فضل العباس وعلى بقية العشرة المبشرة الذين بيعوا تحت الشجرة طلحة الحياض والحواري الزبير سعد الهدى وسيد الخير رضوان الله تعالى عليهم أجمعين إلى يوم الدين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا افتح بيننا وبين قومنا بالحق وأنت خير الفاتحين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. واغفر المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله يذكركم ويستجب لكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.